Kila mtu hapa anafurahia maisha yake, lakini mimi niko hapa nikifikiria chakula cha jioni, nikijiuliza kama mama atapata chochote cha kula, nikifikiria njia nyingine ya kutafuta pesa ili Katrina asilale njaa. Masomo yananifunika kama wingu zito, na kila mwalimu anapotufundisha najiuliza, haya mafumbo na namba zote hizi zitanisaidiaje kumnunulia mama dawa? Zitanisaidiaje kumlinda Katrina asiwe kama mama? Na baba yangu yuko wapi? Kwa nini mama ananificha kuhusu yeye? Kwa nini kila nikimuuliza machozi yanamjaa machoni? Na anasema usiulize Bale. Lakini ni nini kilimfanya aumie? Kwa nini ananificha ukweli? Mimi ni mtoto wake, ninastahili kujua. Lakini labda kuna mambo ambayo mtoto hafai kujua. Labda kuna maumivu makali sana, hata maneno hayawezi kuyaelezea. Labda anajaribu kuniambia kitu ambacho hawezi kusema kwa maneno.
Mikono yangu imebaki na uwezo wa kushika brush, lakini si mkono wa Bale alipolia kwa njaa usiku wa jana, wala si mkono wa Katrina anayenitazama kwa macho ya kutafuta matumaini. Kuna rangi kwenye turubai langu, lakini hakuna rangi kwenye maisha yangu. Uchoraji wangu ni ndoto iliyovunjika. Kama mimi, kama maisha yangu yaliyopasuka usiku ule. Hawakuchukua tu mwili wangu, walichukua uhai wangu. Walininyang'anya uaminifu kwa dunia. Na sasa hata mwanga wa kesho nauona kama giza lisilokwisha. Lakini je, Mateso ana uwezo wa kumzuia mama kupenda watoto wake? Je, umaskini unaweza kuzima kiu yangu ya kuwapa maisha bora? Hapana. Hata nikiwa na mguu mmoja, bado nitasimama kwa ajili yao. Hata nikiwa na mioyo elfu iliyovunjika, bado nitawapenda kwa moyo mzima.
Mgumu kama jiwe, na maumivu yake yamekuwa sehemu ya maisha yake, kama vile njaa ilivyo sehemu ya maisha yetu. Niliwahi kufikiria, labda nikikua nitampeleka hospitali nzuri, nitamfanya atembee tena bila maumivu. Lakini vipi kama nitachelewa? Vipi kama maisha hayatanipa nafasi ya kumsaidia kabla hajachoka kabisa? Mama anachora sana, lakini picha zake zote zina huzuni. Kila mstari una maumivu, kila rangi ina historia. Lakini ni historia gani? Historia inayonifanya nisiwe na baba? Historia iliyomfanya mama awe kama alivyo sasa? Nilizani nitakuta pesa kwenye drawer, hata 100 tu, hata ya kununua unga wa ugali. Lakini hakuna kitu, hakuna. Nina njaa, mama ana njaa, Katrina ana njaa, na hakuna anayejali. Dunia haijali. Wanasema mvulana hatakiwi kulia, lakini ningefanya nini nikiwa na njaa, nikiwa na huzuni, nikiwa nimechoka kupambana? Ninaandika jaribio langu, lakini mawazo hayapo hapa. Nataka tu kupata jibu. Kwa nini maisha yetu yako hivi? Kwa nini mama anavumilia sana? Kwa nini mimi nimezaliwa kwenye mateso?
Tutamkuta tu, maana sasa hivi bado ni mapema.
Bale, Bale.
Vipi Bale, mbona hajajiandaa twende shule?
Bado ninamalizia kazi na mamangu anaumwa.
Kwa hiyo shule utakuja lini?
Nitakuja, lakini sasa namtafutia mamangu hela.
Mama yako si anachora picha? Unaweza ukachukua picha ukapeleka sokoni, watalii wakanunua.
Sawa, nitaufanyia ushauri wako kazi.
Basi leta daftari tukakusanyie. Aya, basi sisi tunawahi shule.
Bale Bale Bale. Bale Kakolanya. We mtoto we, mtoto wewe. Sasa hivi ndo wakati wa kufika shule? Nijibu. Sasa hivi wakati wa kufika shule? Wewe unajiona Picasso au nani Ronaldo wa shuleni hapa? Eh? Unajiona Picasso? Nikusamee nini? Nikusamee itabadilisha matokeo yako. Kwanza jaribio langu la hisabati liko wapi? Jaribio liko wapi la hisabati? Eh? Jaribio liko wapi? Wewe mtoto wewe. Nipo pale. Unaona pale? Na kusubiria uniletee jaribio la hisabati, usiponiletea na kukata miguu hiyo. Tuone unakujaje shuleni. Mwangalie Picasso mkubwa wewe. Ala. Kwenda huko. Kwanza subiri, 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 subiri. Kaa hapo, ni muda wako. Unakujaje kujaje shuleni? Kaa hapo, fanya mazoezi, ruka kichura chura, kichura chura, kichura chura. Chapu, unielewe. Ruka kichura chura. Hizo sio kichura chura. Piga magoti. Ita mvua hapo. Ita mvua, ita mvua mpaka inyeshe. Picasso mkubwa we. Ala, niko pale. Nasubiri madaftari yangu ya jaribio la hisabati. Sasa ole wako. Mwangalie kwanza. Wewe unajitaka kikolonyoka, siko kikolonyoka.
Nyie, Bale anazidiwa, Bale anachapwa.
Ruka juu Bale, labda utachora mawingu.
Muone hata mvua ikutaki mwanetu. Unafaa ujichore kwenye kuta za bafu.
Bale, usihuzunike, achana nao tu. Hakuna anayeiona dhahabu ikiwa ndani ya udongo, ila ikisafishwa inang'aa.
Wanasema wanawake wana nguvu, lakini kuna wanawake wana nguvu zaidi ya nyingine. Maana mimi nimejaribu kuwa mama mwenye nguvu, lakini nguvu zangu zinaonekana hazitoshi. Kila siku nalazimika kuuza picha zangu kwa watu wasionijali, kuomba rehema kwa macho yanayonihukumu,
Pia Mungu akitujalia tukapata watoto sio mbaya, tutawalea pamoja na yule naye ni mtoto wetu. Yaani mwanao wewe ni mwanangu mimi, wala usijali, tutamsomesha, maisha mengine yataendelea kabisa na kuhakikishia.
kutabasamu kwa vinywa vinavyocheka unyonge wangu. Sijui ni uzuri wa sanaa yangu unawakera au ni sura yangu ya huzuni wanayoichukia. Kuna wakati nafikiria, je, nisingezaliwa kabisa ingekuwa bora? Lakini nikiwaangalia Bale na Katrina napata majibu. Hapana, Mungu aliniweka hapa kwa sababu fulani, labda si kwa ajili yangu, bali kwa ajili yao. Wanaweza wasione thamani yangu, lakini watoto wangu wataiona. Na kama nitashindwa katika dunia hii, basi Bale na Katrina hawatashindwa. Sitaki Sitaki waishi kwenye kivuli cha machozi yangu.
Basi, basi.
Sitaki.
Ah. Sasa unalia nini? Basi, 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 basi. Basi mwanangu, basi, basi, basi. Basi, basi, nyamaza. Unalia nini? Ah, unataka kunichanganya.
Leo nimejaribu. Nimejaribu kuwa kama wao. Nilitaka kucheza. Nimeenda pale nikitabasamu. Lakini wamenicheka. Wamenikataa. Wameniona kama mtu wa tofauti. Mtu asiyefaa kuwa mmoja wao. Labda hawajui. Labda hawajui kuwa mimi si mnyonge kama wanavyodhani. Labda hawajui kwamba mimi nimepigana vita ambao hawajawahi kupigana. Kuwa mimi nimeona mama akilia zaidi ya wanavyocheka kwa siku. Kuwa nimekaa njaa zaidi ya siku alizowahi kushiba. Labda hawajui, au labda wanajua, lakini hawajali. Kwao mimi ni tofauti. Kwao mimi ni kijana maskini mwenye maisha ya huzuni. Sawa, nitabaki peke yangu kama nilivyozoea. Nitakuwa kimya kama mama alivyozoea, na nitapambana kivyangu kama tulivyozoea. Nitapambana, nitapambana, nitapambana. Hivi mama, lini nitakuwa kama kina Cheru? Wana baba zao. Angalia mahitaji humu ndani haeleweki. Hamna chumvi, angalia kama hivi mtoto analia. Ni lini? Ni lini mama? Lini babangu atakuja? Babangu uko wapi? Babangu uko wapi?
Na gari ya wagonjwa, itakuwa amepelekwa hospitali.
Hospitali?
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Anaitwa nani?
Amina.
Amina. Okay, naona hizi ziko sawa. Basi shika hii. Naomba hiyo. Utamtafutia hizi dawa. Ukimalizana na hizi dawa utaenda kwa room namba 9. Kule namba 9 ukamhudumie mgonjwa mwingine, sawa?
Sawa dokta.
Muuguzi wa Amina Kakolanya, anayemhudumia Amina, kalipia hela kwa mhasibu.
Ila kisita matibabu ya mama nitatolea wapi?
Nyumbani hakuna hata shilingi 100. Nifanyaje? Ah, nimekumbuka. Ngoja niangalie namna ya kuuza hizi picha ili nipate pesa. Maana Tilo aliniambia nikiwauzia watalii watanipa hela. Mimi mtoto wa kiume siwezi kushindwa. Siwezi kushindwa kamwe. Sasa kwa nini wamekata picha zangu? Nina mkosi gani? Nitamtoaje mama hospitalini? Leo nimefeli, maisha yangu yamefeli, sijui nitamtoaje mama hospitalini.
Wewe, hizi ni picha zako?
Ndiyo ni zangu lakini sijachora mimi.
Unaziuza shilingi ngapi hizi? Hii nimesaini mimi kwamba unauza hii ili uweze kulipia hela hii yote.
Ndiyo.
Hebu nizione. Hii ni ya kwako pia?
Hapana.
Hapana. Hii ni ya kwangu mimi. Huyu Amina ni nani?
Ni mama yangu.
Ili picha yako ipendeze, nitakao balance rangi, umesikia Amina? Alafu kuna zawadi nataka nikugee, umesikia? Uendeleze kipaji chako cha kuchora, usikiache, umesikia?
Sawa, asante kwa kunifundisha, nitaongeza kipaji changu.
Hii bili yako nitailipia mimi, sawa? Utamfuata nesi, atakupa maelekezo, aje anifuate mimi nilipie, sawa? Kwa hiyo shika, inabidi niende nikamuone mama yako kwanza, sawa?
Huyu naye nani? Hata sijamuuzia picha lakini anasema atalipia bili ya mama. Ni nani huyu? Mungu nisaidie amlipie kweli. Nimuone mama yangu tena. Nimemmisi sana mama. Sijui nikimwona mama nimpe zawadi gani.
Jamani Bale wanangu. Nimekumisi. Umekuwa mbaba simba wangu. Jamani. Nakupenda mwanangu.
Yameisha sasa, mchukue na hizi picha nini, muende tu.
Sasa hivi ya mambo yako itakuwa sawa.
Mwanangu amekuwa mkubwa. Ah, Simba.
Chukua na hii.
Mwanangu Simba.
Sawa. Basi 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 basi. Basi mama yako huyo hapa. Umeona? Huyo hapa. Nini kilikukuta Amina mpaka kukufikishia kwenye hali hiyo ambayo unayo hapo sasa hivi?
Wewe acha tu. Baada ya mimi na wewe kutengana, yalinikuta mambo mengi sana. Nilifanya kama vile tulivyoahidiana kwamba niendelee kukuza kipaji changu, nini, nikafanya hivyo vyote.
Ndio.
Lakini kuna siku nilikuwa nimechora mchoro mzuri sana. Nikawa natembea na natembeza ile picha. Kwa bahati mbaya nikakutana na wahuni. Akaja pale akaniuzia bei ya picha, nikamwambia moja 70,000 na nyingine 90,000. Akaniambia sawa, kuna wenzangu wako pale watakuwa wanahitaji picha, lazima wanunue. Nikamwambia sawa. Akanipeleka huko, walichonifanyia nashindwa hata kuelezea.
Pole sana. Sijui tunalea vizazi vya aina gani sasa hivi.
Imagine walinibaka.
Pole sana. Pole sana. Pole sana Amina. Yote ni maisha.
Inaniuma sana.
Yote ni maisha.
Na baadaye nikapata kijana. Huyo kijana aliniahidi kwamba atanipenda, atanioa na atanihudumia kila kitu. Lakini baadaye akaishia kunipa mimba na kunikimbia. Mtoto ambaye ndio huyu hapa Katrina.
Pole sana Amina.
Yaani pia nikikumbuka nasikia
Pole sana. Pole, lakini yote hiyo sawa, yote tisa. Naomba tu nikwambie kitu kimoja, kila kitu hutokea kwa maana, sawa?
moyo unaniuma rafiki yangu, moyo unauma.
Pole, pole, nakuelewa.
Mpaka nikawa nahisi hichi kipaji tu ni laana. Nahisi kipaji yani kimenisababishia mambo mengi.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Usiseme hivyo Amina, usiseme hivyo. Usiseme hivyo Amina.
Mpaka nabakwa.
Usiseme hivyo, sawa? Kila kitu waga kinatokea kwa maana kwenye maisha. Mwisho wa siku, sasa hivi una watoto wazuri ambao ni baraka kwako na uhakika. Mtoto wako Bale ambaye sasa hivi ana kipaji ambacho ndio kimetukutanisha hata mimi na wewe. Sawa? Hicho kipaji atakuja kukitumia kwenye maisha yake kuwakomboa nyie. Lakini pia katika hali yako mimi na wewe tumeweza kukutana tena, sio? Nitahakikisha wewe unapata matibabu. Sasa hivi nipo kwenye kipindi cha likizo, tutasafiri wote, tutaenda, utapata matibabu ambayo yatakusaidia kurudi sawa. Lakini pia Bale ataweza kupata elimu ya hiyo kitu anachokifanya. Huyu pia nitahakikisha naye yupo vizuri, sio? Wewe ni kama rafiki yangu, ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Kwa mambo yatakuwa sawa. Sawa.
Unajua mguu wangu ulipata ganzi kwa sababu ya kule kubakwa. Mpaka leo hii mwanangu anaishi maisha ya shida. Nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote.
Pole sana.
Mwanangu analalamika.
Pole sana Amina.
Mwanangu anaishi maisha ya tabu. Shuleni anapata shida, ana shida na njaa ya mwanangu mimi.
Amina, yote yameisha Amina. Yameisha Amina.
Nitegemea mwanangu ndo nitamfanya anakuwa simba, lakini mimi naonekana kama vile nashindwa malezi.
Amina, Amina, yote yameisha Amina, yataisha.
Yaani jamani.
Usifanye hivyo bwana.
Moyo unaniuma sana.
Mtoto, kuna watoto bwana, usifanye hivyo. Yameisha, sawa?
Kuna muda najizuia hata mwanangu asinione ninavyolia.
Yameisha Amina.
Naonekana kama vile mimi ni dhaifu.
Amina, kuna watoto hapa, usilie hivyo.
Moyo unaniuma rafiki yangu.
Usilie hivyo Amina. Usilie hivyo Amina. Yameisha, sawa? Yameisha. Unaona na watoto wazuri kabisa, ubora wewe. Ubora mama. Muone mama. Muone mama. Mwambie mama yameisha. Sawa? Mwambie mama ameisha. Cheka basi, mwambie mama cheka basi.
Sasa nicheke nini anachekesha?
Cheka basi. Ah, si tumeshamaliza hayo Amina. Yameisha bwana, au sio? Oh, chiki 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 kamecheka.